Kumbuka nipo kwenye gari na zaidi hapo ninahakikisha tu kwamba nazingatia kanuni zote za usalama. Ndio maana kamera inanitazama, imewekwa mahali inanitazama na macho yangu yanatazama barabara, muda unaporuhusu kuweza kutupia jicho na kutupia jicho. Tunaendelea kupiga story na Flora Mutia. Flora yuko katika gereji leo. Ananipa story. So wimbo wako wa mapenzi umeweza kuzungumzia mistari fulani, umesema kwamba sasa hivi ni kama yani uko katika mahusiano ya kimapenzi na Masai ambaye ni LJAY MAASAI. Na kwa muda mrefu sana kumekuwa na hizi tetesi kwamba wewe na LJAY MAASAI mko katika mahusiano ya kimapenzi. So ningependa uiweke bayana. Hivi nini hasa kinaendelea kati yako wewe na LJAY MAASAI? Watu wameongea mengi sana. Nafikiri itakuwa vizuri ukiweza kuyaweka wazi.
About this question, nilikuwa ninaogopa sana kuulizwa hii swali about me na LJAY MAASAI. Unajua vitu ni private. But acha tu niseme kweli juu umeamua. Nishatoka na Masai, naleweshwa mapenzi. Simesikia, sitasema mengi, ni hayo tu. Oh, and dating a celebrity is tough. But well, kuna tume agree on one thing, kuna respect. Kwa hivyo tunajua tu boundaries ambazo tumeweka ikija kwa relationship, and then tunaheshimiana, tuna ni hivyo.
Alright, kuna tetesi ambazo zilisemekana kwamba watu walikulaumu sana. Kwenye mitandao watu walikuponda sana wakisema kwamba wewe ndio ulichangia kumfanya LJAY MAASAI aache kuimba muziki ya gospel na kuingia kwenye secular. Je, ni kweli ulichangia kwa namna yote kuweza kumshawishi kumfanya atoke kwenye nyimbo za kumtukuza Mwenyezi Mungu?
Kweli kama ni mimi nili oh God. No, no, no. Let me go. Let me make this clear, yeah. Haikuwa mimi. And LJAY MAASAI mwenyewe alifanya personal choice with the reasons. Kumaanisha kwamba hakuwacha gospel. Aliwacha gospel industry. Industry pata hapo. Yaani kwa sababu kuna cartels and everything is run wrong. Kumaanisha bado yeye mwenyewe imani yake iko tu pale pale. Ukitaka kujua mengi kuhusu hiyo story, mfollow kwenye Instagram na utaenda kwenye YouTube, ameweka part 1 na part 2 of truth about his expression about the industry. And watu wengi walinitroll, ninakubali, lakini kumbukeni it wasn't my influence to him. Yeah.
Alright, kabla hujaendelea ningependa nimpatie nafasi LJAY MAASAI. LJAY MAASAI, asante sana kwa kuweza kutenga muda pia kuweza kushiriki katika mahojiano haya ambapo ningependa uweke wazi mtazamo wako kuhusiana na hii issue ambayo tunaizungumzia, uhusiano wako wewe na Flora Mutia. Ulikuwa kitambo yani kama ambayo hamtaki kuelezea, lakini sasa hivi ipo dhahiri. Naomba uizungumzie kwa mtazamo wako.
I go by the name LJAY MAASAI, aka El Shapa. Yeah. Mazee niko hapa hivi. Muza de, mazee unaniuliza nini bana? Ai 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 ai. Bro, me and Flo Mutia, our relationship is it's very simple. Hii imeenda shule. Imeenda shule. Na kuliko hivi, tulichana na bio tukaeka chemistry. So, I dropped biology, physics, and all the sciences, and I took chemistry. So me and Flo have chemistry, au sio? So, kama ni mjanja utajijibu, sita explain sana. Yeah, wacha ni kam hivi. Let me explain further kidogo tu. Binti sauti shasema, binti talanta, binti kapitia mambo mingi, lakini unajua vipi sasa mimi ni ule msee bana, I'm that guy. So Flo Mutia is a talented artist. Me and her have so many relationships by the way. Wacha niseme many kwa sababu not only musically, not only hapa, but tuko na relationship mob, eh? So as I said last time, nikiwa Mseto, I said that I went through a lot of things in my life, eh? And one of the people who held me down, actually one of the mtu alikuwa hapo kando yangu the most of the time was Flo Mutia, when I was going
Anyway, shukran sana LJAY MAASAI mazee, one of the finest artists kutoka hapa nchini Kenya ambaye pia tunajivunia. Asante kwa kuweza kuweka bayana. Kila mmoja amesikia, mwenye masikio amesikia, mwenye macho ameweza kutazama na kujionea.
Anyway, kabla sijasonga mbali sana, labda tumpatie fursa tena mwanadada Flora Mutia, mpenzi kipenda roho, mahbuba wa LJ Maasai, na kupa nafasi ili kusudi uweze kuwaambia mafans yani kuhusiana na muziki wako. Pia kuna wale ambao wangependa kujua labda utakupataje kwenye mtandao, na pia unamalizia kwa kuambia kitu gani. Chukua fursa.
So people, I'm so excited. Watch my new video pale kwenye YouTube. Pole pole, pole pole, fanya vile navyotaka, nitapona tu. Asante sana Willy M. Tuva for having me. Oh, I'm so excited. By the way, keep safe watu wangu.
Yo, and that's it. Mseto East Africa, nyumbani kwa mahojiano ya kusisimua, my exclusive kibao yanakuja, na kama kawaida nipe fursa kama hii tena kuhakikisha kwamba unapata burudani zaidi na zaidi, manake hapa ndo nyumbani. Na isitoshe nakumbusha tu tufuatilie kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, Facebook Mseto East Africa, kwenye Twitter @MsetoEA, na isitoshe pia unaweza kutufollow kupitia kwenye Instagram page yetu ambayo ni Mseto E Africa. Zama pale, jumuika nasi na usahau kuweza kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Mseto East Africa. Bonyeza alama ya kengele ili Mseto ikuweke mbele. Nite mzazi, nimemaliza.